Shemeji.
Una kiti mamwe? Hivi unanikumbatia tu hadharani?
Lakini shemeji, mimi ninakosa gani? Eh? Ina maana kukukumbatia shemeji yangu ndio ifikia hatua kunipiga kweli?
Unajua kama Chenga mimi rafiki yangu? Unajua kama yule mimi ni ndugu yangu? Alafu nisikize kwa makini. Yaani hizo plani zako usifikirie kama zitakuja kufanikiwa. Alafu wewe vitu vyako, alafu mimi sio vitu vyangu. Alafu nakuona una shoboshobo nini?
Mama. Mama. Cha kwanza kabla sijalala nataka uniimbie nyimbo mzuri. Nimekunyuga wani ya saba.
Ha?
Wani ya saba.
Ndio mifurahi kutoka nayo kule.
Fanya mpango nimishe zenji na uko form 2. Sio naenda kuwakimbiza, kwa baluza.
Ha? Ninavyotaka kujikukumua mwanangu wewe. Yaani nataka nikununulie kiatu cha shilingi 70,000 mwanangu. Yaani ung'ae.
We.
Mwanangu tunaweza kutupa leo viatu.
Vilikuwa vinaniumiza vile. Acha.
Yaani ulikuwa una mtundu mwanangu. Umenipigia wani mwanangu?
Sina baya.
Ha?
Nikifa siozi.
Nimefurahi kweli. Ah. Ndio maana ulikuwa unataka bukubuku kumbe uende shule. Hapo mwanangu nimekukubali. Hapo
Tuachane nayo kwanza. Chakula kipo?
kumbe kufurahi kote na bado unataka kula tu. Mwanangu wewe kwa kula. Haya ubwabu uko ndani.
Lati, mbona unalia?
Amna.
Unasema hamna wakati mimi nakuona unalia?
Amna, mimi niko sawa.
Hapana. Hem, niambie. Mimi ndo mpenzi wako. Haipaswi kunificha.
Ni kweli siko sawa. Nimemkumbuka sana shangazi yangu. Unajua mimi nimelelewa na shangazi yangu, na mpaka sasa ninavyoongea hayupo tena duniani. Najikuta namkumbuka sana, kwa sababu yeye alikuwa ndo kila kitu kwangu. Nimemkumbuka sana.
Pole sana mpenzi wangu. Lakini haipaswi kulia sana kwa sababu kifo amekiumba Mwenyezi Mungu na kila mwanadamu atapita katika hiyo njia. Haipaswi kukaa na kulia sana kwa sababu Mwenyezi Mungu ameandika kifo.
Pole sana. Na sipendi ujisikie mpweke kwa sababu mimi nipo kwa ajili yako mpenzi wangu. Sawa.
Vipi mwanangu Mluli?
Fresh, niambie bro. Karibu bwana.
Fresh.
Niambie.
Vipi shati yangu nilokuachia jana?
T-shirt mwanangu fresh tangu jana, muda ule ule tu. Ulipotoka tu. Hii hapa.
Mpwangu jr da unyama. Oh, hii imeenda mwanangu. Una kitu na kitu kafika mbali. Sio kama dini haya. Da, hivi mwanangu ndo inavyotakiwa hivi.
Mimi ndio show zangu za mwanangu, si unajua?
Hivyo.
Kama unavyoona hapa hata video nini fresh.
Da, kumbe mwanangu mpaka movie na edit.
Yaani kuedit video hizi movies kawaida sana, hata maharusi nini, wewe kwenu kama kuna mazingira ndoa unyama mwanangu, yani kama unavyoona hapo hata mazingira ya vifaa hivyo, kuna chaji hapo nini, albamu hizo picha hivyo, yani passport size ukija hapa unyama na baruza ni fresh.
Ya. Da. Nakubali.
Sema mwanangu, leo mboni kama upo sawa tofauti na jana, kwa nini?
Ah. Ni kweli sipo sawa.
Kwa nini?
Ah. Juzi nilipita na marafiki zangu wawili na mimi nilikuwa watatu. Nikakusalimia pale. Katika wale marafiki zangu mmoja wapo ana mwanamke anaishi naye, mwanamke wake. Ah, yule mwanamke ni shemeji yangu. Akiniona yaani kifupi simuelewi.
No.
Jana nilipotoka hapa naenda nyumbani, nimekutana naye pale karibia nyumbani pale. Kuniona ndo kanikimbilia wao.
Bwana.
Shaona. Sasa mimi nikastuka, nikampiga kibao.
Umempiga mwanangu? No. Usingempiga. Umekosea. Kwa sababu nikwambie kitu, yule ni shemeji yako. Unaelewa? Ni ungemuelekeza tu. Shemeji, kuna moja mbili tatu. Hivi vitu akifahamu rafiki yangu inakuwa sio unyama. Sasa kama hapo umempiga hivi, akijua rafiki yako itakuwaje hivi unavyofikiria?
Na ndio maana nawaza.
Sema nini? Nikutoe hofu rafiki yangu. Sawa? Hapo cha kufanya utakapomuona rafiki yako kama atakwambia, wewe unapaswa umueleze kweli. Kwa sababu mwingine anaweza kukuchukulia uko tofauti na bebi wake, kwa hiyo itakuwa sio unyama.
Sawa, nimekuelewa. Acha mimi niende.
Poa mwanangu, pamoja. Karibu bwana.
Ila unyama sana mwanangu.
Poa mwanangu, karibu sana.
Eti tutakuwa mimi na wewe kwenye shida na raha. Nisikilize wewe bwege, nilikupenda kwa sababu ulikuwa una hela. Sijui umenielewa kipande hicho. Maisha ya sasa ni pesa, hauna pesa kaa mbali na mimi.
Hey, dada leo moja kunitembelea, nimefurahi hatari. Maana toka tumekuja hata uji kwangu sijui kwa nini.
Usijali, si unajua nikisubiria ruksa kwanza kwa mume wangu.
Dada nimekumbuka. Hivi yule denga wewe unamuonaje?
Namuonaje kivipi yani?
Mzuri, nampenda hatari. Yaani nikimwangalia ule ucheshi wake mzuri kwa kweli.
Ndugu yangu nisikilize. Tena nisikilize kwa makini sana.
Usitaki kuleta huo ujinga wako. Yaani huyo Denga, Tenga na huyo Chenga ni marafiki wakubwa sana, tena wa muda mrefu toka shuleni. La Denga la Tenga, la Tenga la Chenga. Sasa usitaki kuchanganya, ukatoka kwa Chenga ukaenda kwa Denga, ukaenda kusababisha matatizo, tukaonekana sote hatuna maana. Tena utulie ndugu yangu, nione mimi nina mwaka wa pili nipo na mume wangu Tenga, na naona wanaume wengi tu wazuri mitaani, lakini najua kwa mume wangu mimi ni Tenga, nampenda na namheshimu pia.
Jamani, kwani mimi nimesema nataka kuwa naye? Mimi nimesema tu mzuri, nampenda, lakini haimaanishi nampenda kimapenzi au kumsifia imekuwa kosa.
Oh, kama umemsifia tu basi sawa, ila mimi ndo nimekutolea tahadhari mapema. Kwa kama ulikuwa na wazo hilo, naomba uliache mara moja.
Sawa. Mimi wala sikuwa na nia mbaya na shemeji yetu. Mimi nimemsifia tu basi.
Oh, haya.
Basi endelea kukata kachumbari hapo, mimi nikapike ugali.
Tangu nianze kuishi na wewe najisikia furaha sana.
Kweli? Ila hata unizidi mimi.
Wewe nusu nusu.
Na?
Njoo. Amka. Vipi? Mbona ulikuwa unaondoka na sio kawaida yako?
Hamna. Issue nilivyoona mazingira hapo.
Huyo mdogo wangu baada ya kutoka dada yetu Zubeda ambaye ametangulia mbele za haki, ndo anafuatia.
Da, poleni sana.
Asante.
Hata hivyo mmefanana.
Sawa, sema nini Lati? Naomba utupishe mara moja.
Sawa. Sawa.
Vipi? Umeoa?
Sijaoa ila ni shemeji yako. Lakini sio hiki ulichokiona hapa ukapeleka kwa bi mkubwa na kujua
Sitaweza kumwambia bi mkubwa.
hapo. Sawa. Vipi mama anaendeleaje?
Mama ajambo. Vipi wewe hapa?
Hapa amani tu.
Nimekuja kupata taarifa.
Taarifa gani?
Nimepiga wani ya 7.
Subutu. Nusu nusu wewe. Wewe upige wani ya 7? Hata sio kweli.
Amini bro. Kama anabisha, kamuulize hata mama.
Mimi niingia akilini.
Tatizo na kalili. Sio kila siku Jumamosi. Mimi napambana bro. Nikifikiria hali ya familia, mimi ndo nazidi kupambana ili mradi nije kunyanyua familia yangu.
Yaani kama ndio hivyo basi nashukuru sana, kwa sababu hata mimi mwenyewe napambana sana ndugu yangu ufike pale, na hapo ndipo napopataka kaka yako.
Na uko form 2. Sio naenda kuwakimbiza, naenda kwa baruza.
Yaani tayari umepata wania 7, leo hii tayari unataka kutuna,
Oh, sina baya.
au sio?
Oh.
Basi sawa, mimi nakuombea heri na nitajitahidi kwa kila hali nikupambanie ndugu yangu.
Inshallah, inshallah. Sema mimi nakuombea tu dua kwa Mwenyezi Mungu. Mungu akujalie uko baharini upate ili utuendeleze na sisi.
Amina rabbil alamin.
Shemeji.
Yaani ndo ameamua kunipiga vile. Kosa langu mimi. Sawa.
Ndo nishampenda. Ndo anipige vile? Si angenielekeza tu. Ila sawa, nitajua cha kufanya.
Lecho rafiki yangu,
Niambie udugu wangu.
ulichokifanya sio kitu kizuri. Tenge ana makosa gani?
Amezidi bwana. Kila anapokutana naye nataka 30,000 sina. Nataka 10,000 sina. Hata 5,000. Udugu wangu kwa wewe kuweza.
Hata kama Lecho, haya ni maisha. Kumbuka wewe Tenge alikukuta una mimba, hakuchukua bila kujali. Wewe leo kumfanyia Tenge hivyo, hata kama ukisikia wanawake hawajatulia, sio kwa hivyo, umekosea.
Bwana, kwani vipi? Unamtaka nini? Maisha sasa ana hela ya kunihudumia. Nadhani umenielewa kipande hicho.
Haya shoga yangu, mimi nikuja kukuelekeza tu hayo. Naondoka.
Nenda, nadhani umenielewa kipande hicho. Chenge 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 nani? Wewe chenge yenyewe anaweza kunihudumia?
Hii shemeji, umefuata nini usiku wote huu?